Rais William Samoei Ruto ajawa na wasiwasi kuhusiana na baraza lake la mawaziri baada ya tweet hii kutokea. Karibu kwenye taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. City Lawyer Donald Kipkorir amekashifu serikali ya Kenya Kwanza kuhusu kile ambacho kimekuwa kikitokea serikalini. Wakili huyo ameibua wasiwasi kuhusu makatibu wapya waliochaguliwa kwa maamuzi yao duni na ya kutatanisha wanayoendelea kuyafanya kila kunapokucha na kupambazuka. Bwana Donald alidai kuwa mabaraza yaliyochaguliwa yanajaribu kushindana kwa kuwania rasilimali za kibinafsi ili wajulikane wao ni matajiri. Aliendelea kusema kuwa makatibu wa baraza la mawaziri ni watu mashuhuri na watu wanaotegemewa. Kisha akasema kwamba serikali si matatu ambapo makatibu wa baraza la mawaziri hujionyesha, bali ni mahali pa kuhudumia watu ama Wakenya. Wakili huyo alichapisha ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi: President William Ruto should rein his ministers. They are too excited and competing on who can make the most ludicrous roadside public declaration. Government policies are formulated in cabinet meetings or founded in the constitution and status. Government is not a matatu. Hata hivyo, wazo hili la wakili huyu mashuhuri Donald Kipkorir limezua taharuki humu nchini, Wakenya wakiachwa midomo wazi. Mtazamaji, hivi karibuni tumeona mawaziri mbalimbali akiwemo waziri ule wa elimu ambaye ni Ezekiel Machogu akitoa public declaration akisema kwamba vyuo vikuu vikuwe vikijisimamia. Wanafunzi wengi ma comrades walireact kama vigo, kama sodium, wakisema kwamba itakuwa inawahujumu sana. Kwa hivyo tangu wachukue usukani wa mawaziri, kaanza Moses Kuria, waziri wa biashara, ambaye alisema kwamba serikali ina mpango wa kuvurusha mitumba ama kupiga marufuku mitumba. Kaja waziri wa elimu ambaye ni Ezekiel Machogu. Sasa hivi anaye trend ni waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen. Ningependa sana utoe wazo lako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media, kituo number 1 kote nchini kwa habari, elimu na hata burudani. Usisahau na rejea taarifa zingine.